Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugen Peter, karibu sana. Naamini kabisa kwamba uko vyema. Instagram natumia Eugen TZA, hivyo hivyo YouTube una uwezo wa kunipata kwa jina hilo. Sasa bana, ndege mpya imepokelewa nchini leo hii ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mapokezi ya ndege hiyo mpya ambayo ni aina ya Boeing 737-9 Max. Na kiufupi ni kwamba tunapiga hatua Tanzania katika masuala mazima ya usafirishaji wa anga, na ndege hii inakwenda kukamilisha idadi ya ndege takriban 14 ambazo tuko nazo mpaka sasa hivi, na kuna nyingine ambazo zinakuja. Kwa hiyo nadhani ya kwamba serikali wanaupiga mwingi kweli kweli kuhakikisha kwamba sekta ya usafirishaji kwa njia ya anga unakuwa vizuri zaidi na zaidi. Nafikiri wenzetu Kenya tupiga wapo mbali, yani ndege 30 na kitu huko. Umeona bana. Kwa hiyo Tanzania tunajitahidi. Na nimeona amezungumza ndugu yetu Ladislaus Matindi, mkurugenzi mtendaji wa ATCL, ambaye amesema ya kwamba ujio wa ndege hii ya Boeing unaenda kuongeza uwezo wa ATCL kuunganisha safari za kikanda pamoja na safari za kimataifa kupitia kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Julius Nyerere kama kitovu cha mtandao wa safari za anga. Kwa hiyo tunapiga hatua na takriban trilioni 2 zimewekezwa katika sekta ya anga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya usafirishaji inakuwa bora zaidi na zaidi. Hadi sasa serikali imewekeza takriban shilingi trilioni 2.4 katika ununuzi wa ndege, ujenzi wa miundombinu wezeshi ya kibiashara pamoja na ulipaji wa sehemu ya madeni yaliyolimbikizwa. Ni kauli kutokea kwa mkurugenzi wa ATCL, mkurugenzi mtendaji Ladislaus Matindi. Kwa hiyo mambo ndivyo alivyo bana. Sasa gumzo zaidi ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Makonda baada ya kauli awali ile ambayo ilitoka kwa Albert Chalamila. Makonda anasema ya kwamba leo hii iwe siku ya mwisho ya unafiki. Makonda, katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, tumpe heshima yake bana. Paul Makonda amewakosoa baadhi ya viongozi kutaka kumtenganisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na hayati Daktari John Pombe Magufuli kwa kusisitiza kuwa anachokifanya Rais Samia ni mwendelezo wa yale aliyoanzisha hayati Magufuli. Maoni yako ni yapi? Kwa sababu watu wamekuwa wakishindanisha sasa ya kwamba mama haupigi mwingi kama Magufuli, mama ingekuwa Magu sasa hivi angekuwa amefanya hili, angekuwa amefanya lile, unajua. Lakini Paul Makonda, ndugu yetu huyu katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo katika Chama cha Mapinduzi CCM, anasema leo iwe mwisho wa unafiki. Maoni yako nakaribishwa. Ijapokuwa kuwashindanisha watu sio jambo zuri, pia ni ushetani fulani.
Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea wa kutaka kumtofautisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Huwezi kuwatenganisha hawa watu. Na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia, kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Daktari Samia si sehemu ya Daktari Magufuli. Kama msemaji wa chama ambacho tulilani, tukazunguka na ilani ya chama chetu, kila anachokifanya Daktari Samia ndicho ambacho alikifanya Daktari Magufuli. Na watu hao walisimama wakazunguka katika taifa hili wakatafuta kula kwa pamoja. Huwezi kumtenganisha na waziri mkuu wao yule pale Kassim Majaliwa. Ningetamani leo iwe ni siku ya mwisho ya unafiki wa viongozi na wanasiasa uchwala wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunayasherekea wote kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya CCM na nyinyi wananchi mliipigia kura. Asanteni sana.